Na mtazamaji wa TBConline, wakati serikali ikiendelea kuwahamasisha wananchi kulima kilimo cha kisasa, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB haliko nyuma katika kuhakikisha wakulima wanafanya kilimo chenye tija na cha kisasa. Na hii leo wakulima kutoka wilaya ya Hanang' wamekabidhiwa matrekta ya kisasa kutoka katika shirika hili la uzalishaji mali la SUMAJKT.
Naitwa Kanali Shija Rupi, ni kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT na vile vile ni meneja wa mradi huu wa Agri Machinery Project, SUMAJKT Agri Machinery Project. Leo tuko hapa kwenye hafla fupi kwa kukabidhi matrekta ya idadi manne ambayo wakulima wamekopeshwa na benki yetu ya kilimo ambayo tunashirikiana nayo vizuri. Kwa hiyo hafla ya leo mnavyowaona hapa ni wakulima ambao tutawakabidhi matrekta yao. Nitoe rai tu ndugu zangu Tanzania nzima, wakulima wasilianeni na benki zinakopesha vizuri matrekta haya. Tuachane na kilimo cha jembe la mkono. Sasa tuingie kwenye kilimo chenye tija kwa kutumia zana bora ambao ni matrekta bora yanayosambazwa na SUMAJKT Agri Machinery Project. Mikopo ipo ya unafuu kabisa ambayo inaweza kukutoa kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye kilimo kikubwa cha uzalishaji. Asante sana.
Tumezungumza pia na mwakilishi kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ambaye ameungana na shirika la uzalishaji mali SUMAJKT kuwakabidhi wakulima kutoka wilaya ya Hanang' matrekta haya.
Kwa majina naitwa Kezilabi Jumanne, ni mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi trekta nne kwa wakulima wa shayiri na ngano kutoka wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Trekta hizi wamepata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambazo tumeshirikiana na kampuni ya SUMAJKT kwa ajili ya kuwapa mkopo wakulima hawa. Matarajio yetu kama benki kwamba zinakwenda kuongeza tija sio tu kwa hawa wakulima wanne bali wa wananchi na wanakijiji wanaozunguka eneo la Katesh. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, hafla hii fupi ambayo tumekabidhi trekta nne, natoa tu wito kwa wananchi na wakulima wote Tanzania kwamba waje watumie bidhaa hii ya matrekta ambayo inatolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa riba nafuu sana. Ni mkopo rafiki kwa wakulima ambayo inaweza ikawasaidia kuongeza tija ya kilimo chao, kuachana na kile kilimo cha kutumia jembe la mkono na tuongeze tija kwa kutumia vifaa kama matrekta, combine harvester na vingine vinavyohusiana na kilimo chenye tija. Lakini ili waweze kufikia wakulima wanaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko katika kanda 8 katika nchi yetu. Kwa hapa Dar es Salaam tuko eneo la Kinondoni, lakini kuna ofisi pia kule kusini, eneo la Mtwara, tuna ofisi Mbeya kwa nyanda za juu kusini, tuna ofisi Tabora kwa kanda ya magharibi, tuna ofisi Mwanza kwa kanda ile ya Ziwa, lakini pia tuna ofisi pale Arusha kwa ajili ya kanda ya kaskazini na ofisi Dodoma kwa ajili ya kanda ya kati. Kwa hiyo mkulima akaribie pale, atembelee, atapata taratibu za jinsi ya kupata ya mkopo wa trekta ambao ni nafuu na rafiki sana kwa ajili ya kukuza na kuongeza tija ya kilimo chao. Asanteni sana.
Zaidi ya hayo, TBConline imepiga stori na mmoja wa wakulima ambao wamenufaika na mkopo huu kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB.
Naitwa Benson Sangale, ni mkulima mdogo ndani ya wilaya ya Hanang'. Nalima mazao mbalimbali ikiwemo maharage, mahindi na ngano. Tunashukuru sana benki ya TADB, tunashukuru sana uongozi wa SUMAJKT kwa usimamizi wao huu na kuhakikisha kwamba tumepata vifaa hivi ambavyo ni matrekta, na pia uongozi hapa umetuahidi kwamba wao watakuwa wanatutembelea kwa kupata ushauri ili mashine hizi ziweze kutunufaisha zaidi. Tunashukuru sana benki ya TADB, tunashukuru sana uongozi wa SUMAJKT kwa usimamizi wao huu.
Na kuhakikisha kwamba tumepata vifaa hivi ambavyo ni matrekta, na pia uongozi hapa umetuahidi kwamba wao watakuwa wanatutembelea kwa kupata ushauri ili mashine hizi ziweze kutunufaisha zaidi.
Na kusii, endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online, kwani yapo mengi ambayo tutakuwekea kuhusiana na tukio hili la leo la kukabidhi matrekta kwa wakulima wa wilaya ya Hanang'. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.